Saba. Pokea uzima katika jina la Mungu wa Zumaridi Mtawala. Amen. Wachungaji mkatubu.
Asubuhi kumekucha, nimekaa nikiwaza ulikonitoa mbali sana kwenye lana. Changamoto za maisha, mapito yanasikitisha, nilikopitia mimi samini leo natumika. Yeah. Nikilala unanilinda mimi na yote ya usingizini, sijui nikupe nini Zumaridi, sio kama pesa na magari na machumba kwako hayatoshi, ila wewe Zumaridi, roho yangu pekee unahitaji.
Niko mbele zako mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, nikiambatana mtumishi wa Mungu Mari hapa aliyefikishwa katika himaya ya Mfalme Zumaridi siku tarehe 3 saa 3 usiku kutoka mkoa wa Musoma, akiwa amebebwa, hajiwezi, mgonjwa mguu umevimba sana. Alikuwa katika mkoa wa Mwala, huyo amefikishwa hapa usiku wa saa 3 kwa habari ya maombezi. Amezungushwa katika hospitali kwa habari ya kutibiwa, amechukua sindano na sindano, lakini hakuna mafanikio yoyote yale. Ndipo kaka yake aitwaye Tugara, kwa jina jingine aitwa Musa, ndipo alipoenda kumchukua mdogo wake na kumfikisha katika himaya hii ya Mfalme Zumaridi siku ya Jumamosi tarehe 3 saa 3 usiku, kafikishwa mahali hapa. Siku ya Jumapili tukahudhuria naye ibada pale, akiwa mguu wake umejaa sana, hajiwezi, hawezi kutembea, hawezi, alibebwa kwenye kiti, alikaa kwenye kiti, kisha kiti wakakibeba. Na siku ya Jumapili, ndugu mtazamaji, utaangalia hapo, utapitishwa jinsi alivyokuwa na hali yake, jinsi alivyokuwa.
Kwa majina naitwa Margaret Chacha.
Ongea kwa sauti ukusikie.
Huu mguu mnaoona hapa, hii ni adhabu ya kichawi.
Huu mguu mnaoona hapa ni adhabu ya kichawi. Ehe.
Nilikuwa natumikishwa na wachawi, nilikuwa niseme nilikuwa ni mchawi. Nilikuja nikavuliwa. Sasa nilipoenda kule wakaniunganisha tena, nikawa mchawi. Wakaniambia nimtoe kakaangu kafara, kakaangu ambaye ni huyu hapa, nikashindwa. Na hivi sasa, yani huu mwili sio wangu tena, mimi mwenyewe niko kuzimu, mwili original ameshauchukua. Hapo ilikuwa yani bila kufika hapa, ilikuwa leo ni msiba wangu kwa kushindwa kutoa kafara.
Yaani leo alikuwa anatolewa yeye kwa sababu ameshindwa kumtoa kaka yake huyu. Huyu ana nguvu ya Zumaridi, ameshindwa kumtoa. Na kuzimu anataka atoa, wamtoe huyu. Mimi nimeshindwa, si ina maana leo alikuwa anakufa ghafla ti. Sasa wakamwaisha kumfikisha hapa katika hili eneo. Kafika jana hapa.
Hospitali nimeenda, nimechomwa sana sindano.
Kuja 2019 alikuja akasomewa ramani akaonekana ni mchawi. Alipoonekana ni mchawi akajifungua, lakini akaambiwa kwamba aende kwenye media, akawa anagoma. Nikamwambia kwamba nenda madhabahuni ujifungue, akawa anakataa.
Akata.
Sasa baba ndio hii tena. Mimi baba nashukuru kwa haya, kwa sababu hata yeye mwenyewe ameona ili ajifungue. Na alipojifungua baba huyu ana mengi. Mimi baba huyu alikuwa ananiambia kile kipindi cha nyuma kwamba kakaangu, wewe ukitoka kwa Zumaridi mimi najua, yaani ukitoka wewe kwa Zumaridi. Alipoanza kujifungua alikuwa ananiambia mpaka mimi nilikuwa namchukua tunakaa wenyewe nyumbani, ananiambia kakaangu, ukitoka kwa Zumaridi mimi najua wewe, mimi nimemjua Zumaridi kabla yako wewe, ukitoka kwa Zumaridi unakufa. Yaani wewe unakufa, wewe mamangu mimi ni mchawi, babangu ni mchawi, wote familia nzima, wote tuliotoka kwenye kizazi cha mama ni wewe tu ambaye sio mchawi. Kwa hiyo leo baba anaenda kijijini, angalia yanayomtokea. Kwa hiyo huyu ana mengi, kaua ni mengi, aseme. Na asiposema baba, mimi sitoi sadaka. Akisema baba, akifunguka, kwa sababu baba naumia sana mfalme. Baba nimepitia shida, nimepitia shida sana mfalme. Kwa familia yangu baba mimi ninaona baba nakufa baba yangu mimi. Ninawaangalia mimi saba. Ambao wengine ndio wakubwa zangu, wengine ndio wadogo zangu, wote wa kiume. Mimi tu baba ulikuwa unanifikisha. Leo baba wale mimi waniue, na mimi baba siwezi kufa kwa sababu umenishika. Mfalme, na juzi hivi kwenye hao watoto wangu wamekuja kwenye ramani.
Nikiunganisha na haya baba yangu ya jana ya ramani, hakika baba nasema tubadilishike. Na baba mimi akisema akifunguka natoa sadaka. Natoa ng'ombe baba wala kitabu. Ila asipofunguka baba mimi natolea familia yangu tu. Huyu mimi asipofunguka nimrudishe nyumbani baba. Hakika baba, baba nisaidie, sina ujanja baba. Napata shida baba yangu. Pesa sio kitu mfalme. Natoa baba. Huyo anaye baba yangu, baba yangu wa kimwili na mama yangu, hao mimi ndio msaada. Lakini baba anataka mimi nife. Angalia baba, mimi familia yangu nitaiachaje mfalme Zumaridi? Baba nisaidie mfalme. Baba huyo ana mengi, ana mengi, ana mengi, kafanya kafara nyingi. Aseme baba yangu. Akisema mimi baba natoa sadaka avunjiwe. Mimi na baba.
Yaani leo sema kabisa, yani mwanzo mwisho, umetoa kafara ngapi? Sema. Yaani huyu kama sio Zumaridi asingekuwa na watoto huyu. Sema yote. Hii hapo unapo, yaani wiki tu. Ukisema wiki kubwa mama. Nasema wewe watumishi. Lakini leo tarehe 9, kumbuka amekuja hapa tarehe 3, akahudumiwa tarehe 4 siku ya Jumapili. Tarehe 5 siku ya Jumatatu akatembea. Tarehe 5 akatembea, ndugu mtazamaji, na mpaka sasa leo, siku ya leo tarehe 9 ndio namuona anakimbia mwenyewe kwa utukufu wa Mfalme Zumaridi, kwa uwezo wa Mfalme Zumaridi. Lakini wanadamu alijua kwamba nimeenda gerezani labda ndio nimeisha. Kumbe ni njia ya Mungu kuniinua. Hiyo ilikuwa ni njia ya Mungu kupiga hatua. Unajua hata mtoto anapoingia darasa la 7 au la 4 huwa kuna mtihani wa kuingia darasa la 5. Ule mtihani akufeli lazima arudie. Akitaka kuingia chuo kikuu lazima kuna mtihani, akifeli lazima arudie. Akitaka kuingia lazima kuna mtihani. Kila darasa na mtihani. Kwa hata mimi huo ulikuwa ni mtihani wangu mimi Mungu. Ulikuwa ni mtihani wangu mimi ili nipande darasa, nipande kiwango. Kiwango nilicho nacho leo Zumaridi, sikuwa nacho mwaka juzi. Sikuwa nacho mwaka 2022, sikuwa nacho. Sikuwa nacho katika mwaka 2021, sikuwa nacho. Sikuwa nacho mwaka 2020, sikuwa nacho. Kwa ni kiwango kipya, nimetoka gerezani na sura mpya na matendo mapya na uponyaji mpya kwa jina la Zumaridi. Umeombewa kwa jina la nani mtumishi wa Mungu? Waambie Watanzania umeombewa kwa jina la nani?
Kwa jina la Mfalme Zumaridi.
Unajisikiaje sasa hizi mwili wako?
Najisikia vizuri kabisa.
Je, unalala sasa hivi?
Nalala.
Kipindi hujafika mahali hapa, hebu tuambie ulipokuwa unapata maumivu kipindi hujafika mahali hapa katika imani ya Mfalme Zumaridi.
Nilikuwa nasikia mguu unawaka moto, maumivu makali. Hata kuweka hivi mguu chini nahisi kama naumia sana.
Lakini sasa hivi unaona unaweka. Sasa hivi unasikia maumivu yote.
Sisikii maumivu yoyote.
Na kuwaka moto kumeacha.
Kumeacha kabisa.
Na kulala unalala.
Nalala hadi asubuhi.
Kama unavyomsikia ndugu mtazamaji, unamsikia jinsi anaongea mwenyewe. Analala mpaka asubuhi, lakini kabla hajafika katika himaya ya Mfalme Zumaridi ameeleza mwenyewe kwamba alikuwa anawaka moto mguu, unawaka moto, ukiwaka moto unababuka kama vile umeunguzwa na maji. Unawaka moto afu unaleta malengelenge. Ukishaleta malengelenge unaumuka juu kama vile mtu aliyeungua mafuta au mtu aliyeungua maji, ndivyo mguu wake ulivyokuwa. Kama sasa unavyoona alama zimebakia kama hivi tunavyoona, haya ni malengelenge. Haya yote ni malengelenge aliyokuwa moto, ukiwaka moto mguu. Ukishawaka moto ndugu mtazamaji, utajaa. Kwa hiyo ukishajaa unaumuka kama mtu aliyemwagiwa mafuta au kama mtu aliyemwagiwa maji au kama mtu aliyeungua uji. Kama jinsi unavyoona ndugu mtazamaji, haya malengelenge yote, huu mguu ulikuwa umejaa hivi. Siku ya kwanza kumejaa hivi. Alikuwa hawezi kumgeuka. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, unaona? Alikuwa anaunguzwa kichawi. Huu ulikuwa ni moto wa kichawi. Yeye mwenyewe ameelezea, itapita hapo clip yake mtaisikiliza. Haya. Mpeni maji sasa.
Naitwa Margaret Church. Huu mguu mnaoona hapa, hii ni adhabu ya kichawi.
Huu mguu mnaoona hapa ni adhabu ya kichawi. Ehe.
Mimi mwezi wa 4 nilipomaliza form 4, ilipofika mwezi wa 4 tarehe 13, kakaangu akaniambia niende nyumbani nikawasalimie, maana ni siku nyingi sana. Maana hapo kabla nilikuwa natumikishwa na wachawi, nilikuwa ni mchawi. Nilikuja nikavuliwa. Sasa nilipoenda kule wakaniunganisha tena, nikawa mchawi. Wakaniambia nimtoe kakaangu kafara, kakaangu ambaye ni huyu hapa, nikashindwa.
Wakaniambia kama kwa kuwa umeshindwa utaziona adhabu zetu. Huu mguu ulianza kama nilijikwaruza hapa, kamkwaruzo kadogo kadogo sana, kakaanza kama kakipele, ukauma kweli. Ilikuwa siku ya Jumatatu. Siku ya Jumanne nilikuwa naenda kisimani asubuhi, nilisikia kama kajani kameniwasha hapa. Kale kajani kaliponiwasha hapo, ilikuwa ndio mwanzo wa huu mguu. Nilianza kubabuka kama mnavyoona. Huu mguu umebabuka mpaka mnavyoona uko hapa na bado unaendelea kupanda juu.
Mpaka huko.
Ni Jumanne ya wiki hii ndio umeanza.
Jumanne ya wiki hii,
Na hivi sasa, yani huu mwili sio wangu tena. Mimi mwenyewe nipo kuzimu, mwili original wameshauchukua. Hapo ilikuwa yani bila kufika hapa, ilikuwa leo ni msiba wangu kwa kushindwa kutoa kafara.
yaani leo alikuwa anatolewa yeye kwa sababu ameshindwa kumtoa kaka yake huyu. Huyu ana nguvu ya Zumaridi, ameshindwa kumtoa. Na kuzimu anataka atoa, amtoe huyu.
Mimi nimefungiwa agano la kichawi kabla sijazaliwa. Kama ni kafara nimetoa bado nikiwa mdogo.
Ambazo wewe unajua, yani ambao umeshuhudia ukiwa hata mkubwa, tofauti na
Nakumbuka kuna ajali ilitokeaga Morogoro, ilikuwa ajali ya basi. Ile basi ilikuwa basi la mafuta.
Tengi la mafuta. Hizo ndio sisi ambazo nataka aziseme.
sema na zingine, sema na zingine.
Ulifanyaje hiyo gari ya mafuta? Ulifanyaje hiyo gari?
Nakumbuka tulienda, ilikuwa mida ya mchana mchana hivi. Tulienda tukaandaa pale, tukaweka kila kitu. Mchawi huwa wanaweka kama dawa wananyunyizia hivi. Wanasema yani ikifika hapa tu kila kitu kinafeli. Hapa hamna gari kuendelea wala nini. Kwa gari ile ilipofika pale ikafeli, ikadondoka. Ilipodondoka tukasema sasa hichi ndio chambo. Hapa tutapata wengi. Kwa hiyo kila mtu aliyokuwa akigusa yale mafuta alikuwa ni halali.
Yaani jamani watumishi, yaani ukiangalia mpaka unaonea huruma. Mtu anakimbia na moto wake unamuunguza.
Na ulikuwa ukiyaona tu lazima uyakimbilie kwa sababu ni unavutwa.
Ukiona
Ukiona yale mafuta lazima uyakimbilie, uyashike. Lazima utamani uende ukayachote kwa sababu lazima unakuwa kama kuna kitu kinakusukuma.
kwa sababu kuna nguvu inavuta. Baba. Jamani tunaomba maswali.
Ulitumia usafiri gani kufika?
Karibu mtumishi, tunaomba maswali. Eti ulitumia usafiri gani kufika kule?
Tulitumia ungo.
Hizo dawa mnazozitumia zinatokana na nini?
Zingine ni za mitishamba, zingine ni viungo vya binadamu.
Umetoa kizazi, hicho kizazi wewe hauna kizazi, kizazi chako hauna.
Kizazi sina na utumbo kweli sina hadi sasa hivi, yani hata ile hamu ya kula haipo. Nakula kidogo nasikia kama nimeshiba, na tumbo muda wote unakuta linauma.
Kizazi hana na utumbo hana na utumbo feki.
Na umetoa sadaka.
Ndiyo.
Njoo ulize swali mtumishi. Mpe mic ulize swali.
Amina. Na mimi na kila sababu ya kuuliza maswali, kwa sababu ninapokuwa kwenye kazi zangu kuna kesi nyingi nazipokea mimi kama mimi, hasa za wazazi kuhusu kujinyonga watoto wao. Sasa nilikuwa nahitaji ile kamba inatokana na nini?
Ule pale kabla ya kamba ile inakuwa ushapewa mkosi. Ule mkosi utakufuatilia popote. Kwa hiyo ukikaa unahisi, yaani wazo lako ni moja tu, ni kujinyonga. Yaani ukikaa, yaani huwezi ukafikiria kitu kingine chochote.
Unaanza tu yani mimi hapa nikitoka hapa nikipita hivi, yani wewe unakaa unaanza jinsi ya kujiua. Kwa sababu unakuwa ushatumiwa, yani kile kitu yani kinakuwa kinakusukuma wewe, nenda nenda nenda. Unakuwa yani ukikaa hivi unasema sijui nikipita hapa watu waniona, sijui nikipita pale, sijui nipite hapa.
Wapo kulikuwa kuna nguvu tayari imeshamwekea
Unakuta kuna nguvu tayari imesha kuingia. Kwa hiyo inakuwa yenyewe tu inakuvuta, nenda nenda nenda. Anaweza hata usijinyongee kamba, yani unaweza ukachukua kitu tu kadogo, unaweza ukajining'iniza tu hivi na ukakuta umekufa. Ila unakuta yani ile wao wenyewe wanakutoa roho, sio kama wewe mwenyewe unajinyonga.
Kuna lingine, hilo ni kwa ajili yangu mimi. Baba yangu mimi naweza kusema alikuwa mchungaji mkubwa, na nikiangalia hapa kwa watumishi aliokuwa nao bado hatujafika, lakini baba yangu mimi alikuwa anahitaji kumtoa kafara na ikashindikana. Mimi nilikuwa nahitaji anijibu juu yangu mimi.
Huyo sio mchungaji. Huyo amevaa jina la uchungaji, ila uchungaji wenyewe hana. Tunasema ni mchungaji wa shetani. Kwa hiyo lazima atoe kafara. Hawa wachungaji mnaowaona, nasema ni wachungaji, wao wachungaji sijui wanatibu sijui nini. Hakuna cha mchungaji wala nini hapo. Wewe ukienda pale anakuwekea alichokuwekea, wewe unaona kama umepona. Kumbe ule ugonjwa kama ulikuwa unasikia kichwa kinauma, anauhamishia mguuni. Mguu ukienda mchungaji mguu unauma, anauhamishia mkononi. Unasema yule mchungaji aliniombea mguu ukapona, ngoja niende aniombee mkono. Anakuwa anauhamisha, sio kwamba anauponya.
kwa nguvu za giza.
Amen.
Anauhamisha tu. Twende mama. Maswali. Tu ajali zinazotokea, labda ajali zote tuambie.
Ajali zingine nakuta ni za kimwili, ni bahati mbaya, ila ajali nyingi nyingi huwaga ni za kichawi.
Sisi nawaambia kama ajali mengi ni shetani.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi watumishi.
Amina.
Swali langu namuuliza kuhusu nyoka.
Weka mic.
Namuuliza kuhusu majoka, amesema nyoka unaweza ukamwona na rangi kidogo tu tofauti tofauti.
Yale majoka unakuta yale yanatumika kwa ajili ya wachawi. Yaani yale wao unaliogopa, ila yeye ukienda kwake huwa anakaribishwa hadi ndani. Yeye analipikia, alinywesha uji, analishika vizuri, ila wewe ole wako ulishike. Ukilishika ile yale uoga yanatumwa. Yanatumwa, nenda kwa fulani. Unakuta nyoka anatembea tu, huyo huyo. Nyoka uoga ni kiumbe ambaye anaenda haraka haraka. Huyo huyo akifika tu anafanya alichotumwa, anarudi. Kwa hiyo wale woga wenyewe woga wana kama wana rangi, woga wana vinanili vialama vyao. Mwingine unakuta kama ana rangi hapa shingoni, ile sio rangi, unakuta amevishwa cheni mwingine.
Mtumishi umeachama hivyo. Umeshamwona nyoka wa hivyo?
Tena mimi nilisumbuliwa na nyoka 15. Niliua nyoka 15 mpaka kwenye chupa ya chai wamejiviringisha.
Nyoka 15.
15, lakini kati ya hao kuna nyoka mmoja alikuwa ni wa tofauti, ni mfupi alafu mnene, ana rangi zote.
Anakuambia
Ndio namfahamu mtumishi.
Huyo woga ni hatari. Na huyo woga ni mfupi kwa sababu ili ukimwona hapa utaenda kumuonea kule, utaenda tena kumuonea kule, yani yule woga ni mwepesi alafu ni mfupi. Kwa hiyo yeye woga akipita, yeye woga kasi yake ni ya haraka haraka. Na akifika yeye kazi yake ni kukung'ata, au kama ametumwa kitu unakuta anakichukua kwa mdomo wake, anakichukua anarudi na safari yake.
Mungu tusaidie, Baba tusaidie wewe. Wewe unatenda maajabu wewe. Haya, mama una lingine?
Ndio bado swali moja mtumishi. Mtumishi, Chombo chako kimeharibika, labda gari umepaki pale tu uitumii, una uwezo wa kuitumia?
Si gari waga hatutumii.
Bajaji,
Hatutumii.
pikipiki.
Hatutumii, sisi tunatumia labda ungo au kisoda.
Kisoda. Kisoda mzee kinampeleka kisoda. Si ulimwengu wa roho.
Atukuzwe mtawala watumishi. Naam, kwa majina naitwa Mwinjilisti Amosi, mkazi wa Usagara, mkazi wa Mabatini. Niulize swali moja hapo kwa mtumishi wa Mungu kwamba kibinadamu tunaambiwa kwamba ina maana binadamu ina maana kupata mimba, uwezo wa kuzaa au kuzalisha, awe ina maana mbegu zake zimekomaa. Lakini tumekuwa tukisikia kwa wachawi kwamba mimi nina watoto kuzimu, ina maana nikiwa na umri hata wa mwaka mmoja nimekuwa na watoto kuzimu, ina maana tangu niko tumboni. Lakini sisi tunaamini wasomi kwamba ina maana kupata mtoto, kuzalisha au kuzaa ni pale ambapo unakuta umeshakomaa kabisa na mbegu za kike au za kiume zinaruhusu kupata huyo mtoto. Ina maana atuambie sasa hapo mtumishi kwamba huwa kuna sayansi gani hapo? Huwa kuna sayansi gani hapo huwa inatumika unakuwa na watoto huko kuzimu wakati haujakomaa mbegu? Karibu mtumishi.
Amina. Kule kuzimu, wewe ukishafika pale, huo kule ujue uchawi ni nguvu. Na mchawi anaweza kufanya kitu chochote. Anaweza kufanya ukazeeka. Ukazeeka kabisa, yaani wewe unajiona binti, lakini ukajikuta umekuwa mzee na una mvi kabisa. Mvi kabisa, mtu anakushangaa, hii wewe huyu vipi? Mbona kazeeka ghafla? Au unaweza ukawa mzee ukawa katoto. Ukajikuta umekuwa katoto. Kwa hiyo kuna nguvu zinakubadilisha, unakuwa mtu mzima, unakuwa katoto, unakuwa binti, yaani wewe tu mwenyewe.
Kwa hiyo ni nguvu inayomfanya mpaka mtu anambebesha mimba wakati mdogo. Nguvu ya giza mzee.
Nina baba.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, watumishi wa Baba.
Amina.
Mimi nataka kumuuliza swali, labda na kaka yake pia anaweza akalijibu.
Amina.
Mdogo wako ana umri wa miaka mingapi?
19.
19. Na kipindi unaanza uchawi unasema ulikuwa tumboni, na penyewe hiyo mimba ya mama yako ilikuwa na umri gani?
Yaani walipogundua tu mama ana mimba, ilikuwa ni ya miezi 3.
Ilikuwa miezi 3.
Ndiyo.
Sasa mimi nataka kukuuliza swali au nikuulize swali, sababu naona unamchosha baba yetu hapa, hutaki kufunguka ile ya kufunguka. Sasa hivi una miaka 10 na ngapi?
19.
19.
Ndiyo.
Sasa unasema kuwa wewe vibuyu hujakabidhiwa, na wakati wewe kule ni malkia. Wewe ni malkia, ushinde kukabidhiwa vibuyu.
Mara ya kwanza nilipokuja hapa nilikuwa nipo form 1, alafu nilikuwa nakaa huku Dar. Kwa hiyo nilikuwa mbali na wao. Kwa hiyo walikuwa wanahofia wakinipa wataviona.
Katika ulimwengu wa roho hamna amani.
Baada ya kuja hapa nilifunguliwa. Na sasa hivi baada ya kwenda huku ndo yakatokea haya.
Kwa ulimwengu wa roho vibuyu vitaonekanaje sasa? Na wakati na nyie mnavitumia kwa ulimwengu wa roho.
Vibuyu vipo na aliyepewa kwa sasa yule bibi maana alikufa. Aliyopewa kwa sasa ni yule walipoona kwamba Mfalme Zumaridi ameng'ang'ania, walimpa yule mtoto wa mama mdogo wangu yule wa kiume anaitwa Mwita, ndo aliompa.
Kwa hiyo sasa hivi wewe huna dawa ya aina yoyote ile ambayo ulikuwa unaitumia.
Nilipokuja hapa kwa Mfalme Zumaridi alinitolea zote. Na baada ya kuona kwamba Mfalme Zumaridi ameng'ang'ania, ndo akaamua kumpa yule. Kwa hiyo ndipo bado alikuwa na ghadhabu na mimi. Nilipoenda ndo walitaka wanirudishe. Ili wanirudishe wakaniambia nitoe kafara, ndo nikashindwa.
Sasa katika mwili wako umetoa kafara gani, nini na nini? Maana ramani imeongea vitu vingi vilivyotoka, lakini vyote hujavitaja mpaka uulizwe swali ndio unajibu.
Nimetoa ulimi, mnaona ulimi wangu, utumbo, hata maziwa na sehemu za siri. Kwa hiyo yaani huu mwili wote nilionao hapa ni fake. Wa kwangu wenyewe upo kuzimu.
Mwili wote alionao ni feki, mwili wake upo chini.
Kwa hiyo hata wewe unaongea hapo sio wewe, si ndio? Tuambie tu ukweli mtumishi. Ukisema ukweli unafunguliwa.
Ni mimi. Yaani walichokuwa wamebakiza ni mimi kuja kunitoa kabisa, yaani nitoke katika hii dunia. Yaani walikuwa wamesha nafsi walikuwa wameshaanza kuzichukua. Yaani walikuwa wamebakiza tu kama roho waje waichukue wanipeleke kuzimu.
Wewe, yani wewe kama wewe ulikuwa unagundua kabisa mimi yani naongea tu lakini hivi vingine niko kuzimu. Ulikuwa unafahamu kabla hujaja huku?
Ndio nilikuwa nafahamu.
Kwa dawa na dawa angechoma wasingemfungua huyu kwa sindano au kwa dawa za vidonge asingepona. Na ndio maana kaja kwa mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, amechukua tu kidogo amepona. Kama sisi tunavyomuona, mguu hana asikii maumivu, paka amekimbia mwenyewe. Kaja hapa kanisa zima inamuona na sasa ni mzima. Kwa hiyo nikwambie tu wewe ambaye unadanganywa na wanadamu, unadanganywa na watu kwamba huu ni uongo, huu ni utapeli, Zumaridi muongo, huu kuna uongo gani hapa? Utamuona jinsi alivyokuja na mpaka na hatua hii alionayo. Kuna uongo gani? Uzuri mimi anachukua hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi. Mgonjwa akija anachukua hatua. Sina uongo, sina ula hata aliyetupa magongo Jumapili. Sina uongo, sina propaganda, sina uzushi wa aina yoyote. Nimetumwa na Mungu. Takushangaa wewe mwenzangu unasema ameishiwa nguvu siku hizi. Siku hizi hana nguvu. Utakushangaa kama sina nguvu, huu uponyaji umetoka wapi? Kama sina nguvu, uzima huu wa ghafla umetoka wapi? Mara amekuja Jumamosi, siku ya tarehe 3, Jumapili akaombea, Jumatatu akatembea. Tubarikiwe sana watazamaji wa ZumaridiNews TV. Huyu ndiye anaitwa Margaret. Hebu waambie unakaa wapi, unakaa mkoa gani, unaishi wapi, hapo mwanzo uko kwa nani? Waeleze.
Naitwa Margaret Chacha. Kwetu kabisa nilipozaliwa ni mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, kata ya Genkuru. Ninapokaa kwa sasa nakaa kwa Mfalme Zumaridi kuja kwa ajili ya matibabu. Mwanzo nilikuwa nakaa kwa kaka yangu. Kaka yangu anaishi Nyakato Sokoni, mkoa wa Mwanza. Ndiye alinileta hapa.
Mtangazaji umemsikia amejitambulisha mwenyewe, anakaa mkoa wa Mara, Tarime ndiko anakoishi, lakini hapa amekuja kwa ajili ya matibabu. Ameletwa na kaka yake, kaja kwa ajili ya matibabu ya kiroho, sio ya hospitali, matibabu ya kiroho ya kuombewa. Maana alianzia hospitali, alianzia kutibiwa hospitali, wakashindwa, mguu kazidi kuvimba na kuzidi kuwaka moto kama mtu aliyemwagiwa maji, kama vile mguu ulikuwa unatokoteshwa, kisha unaumuka, unavimba, unaleta malengelenge. Madaktari washindwa, ndipo akapomleta mahali hapa. Sasa hivi ni mzima wa afya njema, anamtukuza Mfalme Zumaridi, kawa mzima, anasinzia, alikuwa sinzii, alikuwa halali, leo analala. Alikuwa mpaka ale kidonge ndio halali, lakini leo analala bila kidonge chochote cha maumivu. Anasinzia kwa utukufu wa Mfalme Zumaridi. Karibuni sana na karibishwe kwenye shida kama hizi. Mimi ndio king, nimevaa jinsi tu yani niko kitasha zaidi, lakini ndio na Mungu. Mungu ninaye ile kitasha, nimevaa jinsi, lakini na Mungu amekaa na uponyaji watu wanapata, magongo wanatupa, uzima wanapata. Tubarikiwe sana. Sina mengi zaidi. King Zumaridi niko pale pale. Sibadiliki, Mungu chini ya jua, niko pale pale. Sigeuki, sigeuzi jina. Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana, Mungu chini ya jua. Sigeuki. Mpo wachungaji, mpo wachungaji, mbarikiwe wachungaji, karibuni, wape nguvu ya Mungu, pate kutenda maajabu, au sio? Mimi ndio King Zumaridi.
Nikilala unanilinda mimi na yote ya usingizini, sijui nikupe nini Zumaridi, sio kama pesa na magari na machumba kwako hayatoshi, ila wewe Zumaridi roho yangu pekee unahitaji.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.